Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya maneno mengi sana, hatimaye mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Mganda Juma Balinya ameibuka na kusema kuwa hivi sasa yuko fiti kale fiti kiafya na yupo tayari kuipigania timu yake hiyo ya Dar es Salaam Young Africans wana wa Jangwani kwenye michuano ya kombe la shirikisho na ligi kuu Tanzania bara. Dar es Salaam Young Africans leo inashuka. Dar es Salaam Young Africans leo inatarajiwa kujitupa kwenye uwanja wa 30th Juni huko nchini Misri dhidi ya Pyramids katika mchezo wa kombe la shirikisho utakaopigwa huko Misri. Mchezo huo ni wa pili kuchezwa baada ya ule wa awali katika uwanja wa CCM Kirumba ukipigwa na Dar es Salaam Young Africans kupoteza magoli 2-1 dhidi ya wageni wao Pyramids FC. Juma Balinya alisema kuwa anatamani kuona anaifanyia makubwa sana Dar es Salaam Young Africans aliyojiunga nayo msimu huu, ikiwemo kuifungia mabao na kutoa asisti za magoli. Juma Balinya alisema kuanzia mchezo wa leo ameahidi kuifungia na kutengenezea mabao timu yake kuanzia mchezo dhidi ya Pyramids kama akipata nafasi ya kucheza. Hivi sasa nipo sawa kiafya, pia kiakili. Nafahamu mashabiki wa Yanga wanatamani kuniona nikifanyia makubwa timu yao. Nimepanga kuifanyia makubwa Yanga katika michezo ijayo ikiwemo wa Pyramids. Ninaamini ni mchezo muhimu kwetu kupata ushindi. Hakuna kinachoshindikana kwangu. Niwaombe wana Yanga waendelee kunipa ushirikiano ili nifanye kile kilichonileta hapa Yanga ambacho ni kufunga na kutengeneza magoli. Alisema Juma Balinya ambaye mara nyingi huwekwa benchi huku watu wakishangaa kwa nini anakaa benchi kutokana na uwezo wake kuwa mkubwa. Hata hivyo, Juma Balinya mwenyewe alitoka akiwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda ndipo akasajiliwa na wanajangwani hao Dar es Salaam Young Africans, lakini kocha mkuu Mwinyi Zahera ameonekana kutokumtumia sana na mara nyingi akiamua kumtumia David Molinga almaarufu kama Falcao. Basi tunatakia kila la heri Dar es Salaam Young Africans ambaye anashuka dimbani huko nchini Misri kulitetea taifa. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.